Yao, ubora wao, yani ndo Kigi Makasi huyu una Pacome, ndio pamoja na maelekezo ya mwalimu bwana. Katika mechi 10 wewe ungekuwa unaanza ngapi?
Nafikiri labaki kwenye upande wa mwalimu basi. Mwalimu ndo anakuwa anajua huyu amchezeshe mechi hii, huyu amchezeshe mechi hii. Mkiwa wachezaji wengi nadhani mwalimu anafanya rotation nzuri.
Young Africans bwana, imekuwa timu bora sana, imekuwa timu tishio sana kwa namna ambavyo wewe umefuatilia. Nataka nifahamu kitu gani ambacho unaweza kusema sasa hivi.
Mbona nazungumzia Yanga tu, Azam, Simba.
Naanza na Yanga kwa sababu ni timu ambayo kwenye misimu hii miwili mitatu kwanza imeweza kutetea kombe lake. Kwa maana hiyo ndio timu ambayo tunaweza tukaiweka ni bingwa mtetezi kwa maana kwenye ligi, lakini pia current imefanya vizuri kombe la shirikisho, lakini pamoja na ligi ya mabingwa msimu ambao umemalizika. Kwa hiyo ningetaka nipate comment yako. Young Africans imekuwa katika kiwango bora sana. Unadhani hii imechangiwa na nini labda kwa upande wa Yanga, tutahamia na Simba na Azam?
Nafikiri uwekezaji umekuwa mkubwa, umeleta morali kwa wachezaji, kwa mashabiki. Kitu kikubwa ni uwekezaji. Uwekezaji, malipo mazuri, nadhani ndio inaleta morali kubwa mpaka timu inapofikia hapo.
Kwa upande wa Simba na imepoteza labda mataji yake mara tatu mfululizo. Kitu gani ambacho kwa namna ambavyo umefuatilia ligi Simba shida kubwa ni nini? Ushauri wako kwa Simba unaweza kushauri labda waboreshe wapi zaidi kuhakikisha kwamba nao wanarudi labda kwenye ubora wao?
Mpira ndio ulivyo, huwezi ukawa kila siku top. Nadhani ilikuwa kipindi cha Simba wamechukua miaka 4, wamekuja Yanga nao. Nadhani ndio kipindi Simba umeona sasa hizi wamesajili wachezaji wengi wapya, tuwape muda, watakaa kwenye njia yao na wenyewe watafanya ya kwao.
Mimi nataka uniambie bwana, wachezaji wako watatu wa kigeni ambao wewe unawakubali sasa hivi. Unasema hawa bwana kweli, hawa ni maprofessional kweli, wamekuja kuongeza kitu ndani ya ligi yetu.
Ligi nzima
Ligi nzima.
alikuwa nani? Chama, Mayele au washaondoka. Mayele ashaondoka, tusimpigie hesabu.
Hao wanakuwepo sasa hivi tu current.
Walikuwa sasa hivi.
Sasa hivi current.
Nafikiri Chama kaleta kitu, Aziz Ki kaleta kitu, na saa hizi naona Pacome naye analeta kitu kipya. Nadhani kwangu ni hao wanaweza kuwa na shida.
Kipindi ambacho unacheza beki gani ambao ulikuwa bwana ukienda bwana mnaenda kucheza labda ile mechi dabi, unasema kweli kesho nijipange. Alikuwa anakusumbua tu kipindi hicho bwana, unasema na tukikutana bwana labda na Simba, nadhani ulicheza na Simba pia. Yeah, au uko Simba ukicheza na Yanga nani ulikuwa unamuwaza, au Yanga uko Simba kwenye dabi zile ulikuwa unamuwaza unasema kazi ninayo.
Nafikiri tulikuwa tunawaza timu nzima tu, huwezi kuwaza mtu mmoja mmoja, unawaza jinsi ya kupita ngome ya timu pinzani basi.
Kwako binafsi pia, manake Cannavaro alisema walikuwa wanawaza kumkaba Okwi, namna ambavyo walikuwa wanapata kina Nsajigwa wanakaa kama kikundi wanamjadili. Wewe kwenye upande wako mabeki, manake lazima ulikuwa unakutana nao, kuna watu lazima mlikuwa mnakiana bato, labda mnapigana simu bwana, kesho kazi unayo.
Mimi sijawahi kufanya hivyo, sijawahi kukutana na mtu nikasema hii kumjadili, hapana. Tukikutana uwanjani tunajua hapo hapo.
Umemisi nini wewe kwenye mpira huu, au kitu gani ambacho wewe ukikaa ukifikiria unakikumbuka unasema ah, unacheka au kinakuhuzunisha au kinakufurahisha?
Hapana, hamna cha kumisi zaidi ni kuendelea kuenjoy burudani basi. Hamna cha kumisi. Mpira ni ule ule tu, japokuwa inabadilika zama, lakini ni kuendelea kuenjoy burudani.
Nilikuwa naongea na Jelson Tegete, moja kati ya washambuliaji bora ambao wamefanya kila kitu, wameshinda kila kitu hapa katika ligi yetu. Anasema, nilimuuliza swali nikasema watu wengi wanalalamika kama umepotea mapema. Umecheza kwenye ubora national team nini unaitwa wewe ni age wako nadhani, na ni wachezaji ambao mmecheza katika kipindi kimoja. Unafikiria ni sahihi mtu akisema bwana labda Kigi Makasi mlikuwa mna vipaji vikubwa lakini mmepotea mapema? Kwa maana wanaamini mpaka sasa hivi ingewezekana wangekuwa wanawaona mnacheza labda ligi kuu. Unadhani mtu akisema bwana labda Kigi mlikuwa mna vipaji lakini mmepotea labda mapema, anakuwa sahihi?
Kila mtu ana maoni yake, huwezi ukamzuia mtu kusema lolote.
Wewe binafsi unaonaje?
Kwa mimi naona ni kawaida tu, ndo mpira ulivyo. Kuna kipindi ukifika unaacha, kipindi kama bado unaweza kuendelea unaendelea. Basi ndio hivyo.
Cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa mpira ambao walimisi bwana Kigi Makasi.
Tupo, bado tupo kwenye mpira, tupo bado tupo tunacheza, tutaendelea, tutakuja kuwa makocha nadhani tupo.
Kwa sasa upo timu gani?
Nipo nimetulia, sina timu.
Timu yoyote inayokuhitaji uko tayari mpaka dirisha dogo?
Kwa saizi nimepumzika kidogo. Mpaka dirisha dogo.
Shukrani sana.
Poa poa.
Shukrani.
Na mechi za kimashindano mnaingia tofauti. Mmeamua kuja hivyo msimu huu?
Hamna, inategemea, huu ni mpira kwa sababu huwezi kuchagua mechi hata kama ni ya kirafiki, ya ligi, zote ni maandalizi, kwa sababu mechi za kirafiki zinakuwa nyingi, mara nyingi inakuwa maandalizi. Kwa hiyo tunajiandaa ili kuhakikisha ligi tunafanya vizuri. Yaani makosa ambayo yanatumika katika michezo ya kirafiki tuenda tunafanyia kazi na kuja vizuri.
Goli tatu mlizoshinda inaweza ikawa ni deni kuna nyinyi kuelekea mechi zinazokuja ligi kuu.
Na inawezekana ni mwendelezo wa ushindi.
Na tunafahamu mko chini ya kocha mpya Patrick Aussems. Hebu tuambie ushindani wa namba ukoje? Maana kwenye vilabu vyote duniani kocha akiwa mpya, kila mchezaji anataka kuonyesha kile ambacho anacho ili kumvutia kocha. Kwenu nyinyi wachezaji, hii imekaaje?
Ushindani wa namba unaokuta sehemu zote. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo ni wewe mchezaji kujituma ili kuhakikisha upo kikosi cha kwanza au unatumika katika mchezo.
Ameridhika?
It has been a very tough game because against a team who has been promoted, but we made a very, very serious performance. So that's the most important. And that's why after the game in Mbeya, we came back here 3-4 days in Dar. Today we had this training session with the players who didn't play last game, but now we are flying tomorrow to Bukoba because we have a second away game on Saturday, and we will be ready.
How can you explain about the competition?
Competition, we said from the beginning that we will try to fight, I will say, for the top 3, the top 4. So starting the league with a victory, it's always something important, but it's only 3 points. So let's take a game after game. I repeat, we will have a second game away on Saturday. After it will be a break. So if we can come back from Kigoma with 3 other points, everyone will be happy.
Fans seem like Singida has most competitive squads. How can you, as a coach, explain your squad?
No, we still need to work a lot because a lot of players came. So I mean a lot of new players, and they need also to adapt to my philosophy. So sometimes it takes months and months to create a team with new players. So I think that on the game last Sunday, it was maybe 1 or 2 players from last season. So it's totally new. So we need to work, and we work every day for that. And that's why also this game was important, not about the result. I told you, I don't care regarding that, but I wanted the players who didn't play last game to have 19 minutes in the legs. Like that, everyone will be available for this game.
Thank you, coach.
Thank you, coach.
It's okay, guys?